Sikuwahi kuwaza kama siku moja Gigy Money angekuja kusema kwamba yeye sio Muislamu. Bila shaka unaweza ukajiuliza hii ikoje ikoje? Kuna clip hapa nitakuwekea uweze kumsikia kile ambacho Gigy Money aliweza kusema kwa mdomo wake, na ni clip ambayo imeweza kusambazwa kwa mara nyingine tena na yule yule ambaye Gigy yeye alisema kwamba ni mbaya wake. Ni nani huyu? Ni Mashalavu. Sijui ndoa ya Gigy kama itaendelea kuwa na uhai au vipi, lakini tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukasikilize hii clip ambayo mimi nitakuwekea hapa, Gigy Money akiwa anazungumza mwenyewe kukataa Uislamu, alafu baada ya hapo utakuja kuniachia comment yako kwamba wewe una lipi la kusema hasa kuhusiana na hiki ambacho Mashalavu ameendelea kushare kupitia peji yake ya Snapchat kule. Vitu vingi sana. Kuna clip ya kwanza, I hope nitakuwa nimekuletea hapo kwenye channel yetu hapo, ukipitia utaiona. Lakini kama kawaida kuna mengi zaidi ambayo mimi nitakuwa nakusogezea hapa. Sasa cha kufanya, tumia sekunde hii moja tu, tazama chini ya hii video hapo utaona kuna neno limeandikwa subscribe, fanya tu kulibonyeza mara moja tu. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na hiki ambacho wewe unaenda kukisikiliza hapa na kukiona Gigy ambacho alikuwa anakisema. Mimi naitwa Gabi Official. Msikilize Gigy Money hapa kupitia clip ambayo ameweza kuishia Mashalavu kupitia ukurasa wake wa Snapchat.
Mimi sio Muislamu. Mimi sio Muislamu. Mimi sio Muislamu kabisa, na sijawahi kuwa. Mimi naitwa Gift Stanford Yona Joshua Mwakyusa. Haya, niambie hapo, umesikia Rashidi au Selemani we? Sele. Majina yangu apata kucheka mshenzi. Mwanamke anajua kupika dada, mwanamke nina bwana dada. Dada nimestilika dada. Babu yangu naitwa Yona, mimi babangu naitwa Stanford Joshua. Tena huyo babu mwenye babu wa babu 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 mjombake babu shangazi kakake mkubwa baba mdogo baba babu babu. Yaani mpaka ukitaka jina unaruka hivi, chomba mjomba shangazi babu.
Sasa ni kama vile mashambulizi bado sana yanaanza, kwa sababu Mashalavu ameamua kujibu kwa vitendo kuliko kujibu kwa maneno. Ni clip ya Gigy Money. Sasa hivi ina trend sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa watu watamchukuliaje Gigy Money kuonekana kwamba anasema yeye sio Muislamu na ametaja jina lake anaitwa Gift Stanford Joshua. So it means anaukataa Uislamu direct kabisa, wakati tunafahamu kwamba recently alitoka kuslimu and of course ni Muislamu, alikuwa anafahamika hivyo na jina lake la Kiislamu alipewa. So what's your comment? Drop na sisi hapo chini ya hii video, na una lipi la kusema kuhusiana na Mashalavu? Unadhani hiki ambacho anakifanya anamkomoa Gigy Money au kuna namna anajiharibia yeye mwenyewe? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo, ila muhimu zaidi kama kawaida kuna mengi zaidi ambayo yanakuja. Kwa hiyo tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya tu kulibonyeza, kitatokea kilama cha kengele, kibonyeze, chagua chaguo la kwanza kabisa pale utawasha notification ili video zijazo wewe ndio utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kufahamu nini ambacho kitakuwa kinaendelea. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Mpaka wakati mwingine, bye bye.